Watu wanne wamenusurika kifo mara baada ya bajaji namba MC 567 CJK aina ya TVS iliyokuwa ikitoka maeneo ya stendi kuu ya mji wa Njombe kuelekea katikati ya mji kupinduka kutokana na mlipuko mkubwa wa simu ya abiria uliosababisha moto. RPC wa Njombe Hamis Issa amesema bajaji hiyo imepinduka kutokana na dereva kugeuka nyuma kutokana na taharuki ya kulipuka kwa simu ndogo mali ya Sinston Anton katika barabara kuu ya Njombe Songea majira ya saa 5 asubuhi. Nikinukuu kauli yake, kamanda anasema moto umelipuka mkubwa na dereva wa bajaji akageuka kuangalia abiria wake na kushindwa kuongoza, akaiachia bajaji wakapinduka. Baada ya ajali hiyo, polisi wameingilia kati kutokana na mmiliki wa bajaji kutaka kulipwa na abiria ambaye ni mmiliki wa simu iliyosababisha mlipuko na kupelekea kupinduka kwa bajaji na kuharibika, alisema kamanda huyo. Aidha, Kamanda Issa ametoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuwa na bima za vyombo vyao ili kuepusha usumbufu kama huo, huku akitoa rai kwa wamiliki wa simu kuwa makini na matumizi ya simu zao na kusema abiria wote walipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya majeraha madogo madogo na kuruhusiwa kutoka ili kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali.